Of course kuna mambo ambayo yametokea kumuhusu Ebitoke, mrembo huyu ambaye ametikisa sana, amemake headline kwenye mitandao ya kijamii, na sura ambayo unaiona hapo mbele yako nafikiri unaikumbuka, ni ile sura ambayo ilikuwa inalia sana kuhusiana na lile penzi ambalo Yusuf Mlela alikuwa amemnyang'anya. Kuna yule mrembo ambaye ulimuona yuko na Yusuf Mlela kwa kipindi kirefu sana, so tumepata tena exclusive interview nyingine, na hapa kuna mambo mengi ambayo yametokea. Nikukumbushe tu kidogo kwamba Ebitoke aliweza kuvamia kitu ambacho alikuwa anakifanya Yusuf Mlela, alikuwa anatambulisha movie yake mpya. Sasa Ebitoke akatokea pale na kufanya varangati. Video clip uliziona kupitia YouTube channel yetu hapa Bongo Touch. Ila nikukumbushe tu kwa ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, alafu usisahau kuturn on notification ili kuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata update zote. Na huyu hapa ndio yule kijana ambaye alililia penzi lake ambalo Yusuf Mlela alikuwa amemuibia. So tunataka tupige naye story kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kutokea kwa Ebitoke kuweza kuvamia pale na kupiga. Tunataka tujue, je, yeye ndiye aliyemtuma au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Bana, endelea kuwa na sisi hapa hapa Bongo Touch ili kupata update zote. Bana, nakuaje?
Da, poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Da, good mwanangu.
Bwana, kwanza tuanzie kwenye tukio ambalo lilionekana. Video clip imesambaa sana. Je, umefanikiwa kuiona?
Ya, nimeiona mapema tu, unaona. Oya, kuna tukio lishatokea huko, Ebitoke kafanya yake hivi na hivi. Kuingia kweli nikakuta kama yote.
Kwanza wewe ulikuwa na mahusiano na yule dada ambaye ameonekana akivulishwa wigi na Ebitoke, kachezea kichapo kinomanoma. Umechukuliaje kwanza? Umefeel vipi?
Mimi yule kweli ni mtu wangu na mahusiano naye, lakini baada ya sakata lililotokea hapa katikati tukabidi tumegombana gombana baada ya kuonekana kwamba yuko na Yusufu na mimi kuendelea kumuuliza uliza yale maswali nini. Ikabidi tukagombana, kwa hiyo tukaekana kama vile yeye anafuata yake na mimi nafuata yangu, unaona. Kwa kifupi mimi nilivyoona vile, kusema kweli mimi nilifurahi, unaona? Nilifurahi kwa sababu Ebitoke naye ana uchungu wa mapenzi na yeye kaumizwa kama nilivyoumizwa mimi, unaona? Kwa hiyo Ebitoke ana haki ya kufanya vile kutokana kwamba anatetea penzi lake. Yeah.
Hapo hapo tuishi na hapo. Interview ambayo tulifanya na wewe ulisema kwamba ikitokea Yusuf Mlela akakwambia kwamba ilikuwa ni kiki na vitu kama hivyo, ungerudiana naye. Na tukio kama hili hapa limetokea na kuna mambo ambayo Yusuf Mlela aliyazungumza pale, design kama amemkana. Je, unaweza ukarudi kwenye mahusiano na mrembo huyo?
Da, kumkana kwa Yusuf Mlela hilo swala mimi mwenyewe nilishai kuongea naye Stella, unaona? Nilimwambia ni kama Yusuf Mlela aliweza kugeuza nywele zake kutoka kwenye weusi na kwenda kwenye ukijani, wewe ni mwanamke wa aina gani asije akakubadilisha na kutafuta mwanamke mwingine? Unaona? Kwa hiyo hilo swala la Yusuf Mlela kumkana yule mimi nilikuwa nalijua, unaona? Na hata Ebitoke mwenyewe mara ngapi Yusuf Mlela tunaona anamkataa Ebitoke kwamba mimi ni rafiki yangu nafanya naye kazi. Unaona? Kwa hiyo hata kwa Stella amesema hivyo kwamba mimi huyu nafanya naye kazi, lakini hakuna kazi yoyote ambayo Mlela akafanya na Stella. Unaona? Na mapenzi ya Mlela na Stella hayajamaliza hata wiki tatu. Unaona? Hapa ndo wanakimbilia wiki mbili. Hiyo kazi wameanza lini? Unaona?
Tuishi na hapo. Ebitoke ameweza kufanya ya kwake, amekiamsha, amemchafua kinomanoma na kuna comment nyingi sana. Je, labda kuna kitu ambacho na wewe unaweza ukakifanya kwa Mlela kwa sababu wewe kakuibia, Ebitoke kaibiwa, Ebitoke kashalipiza, design kama mambo yamekuwa mwake. Kwa upande wako nataka kufahamu, je, una mikakati yoyote ambayo unaweza ukaifanya ili na wewe uonyeshe kwamba bwana, mimi ndio mwanaume ambaye nilikuwa natoka na huyu mrembo, afu design kama sijapenda kabisa?
Ya, unajua kwanza binadamu tunatofautiana. Unaona? Na hata kwenye kupenda pia. Yaani tunatofautiana. Unajua mwanamke anapenda sana. Unaona? Na kwenye mapenzi mwanamke ndo anaumia sana. Mwanaume siku zote Mungu katupa uvumilivu. Sawa unaumia lakini unakuwa unavumilia. Unaona? Lakini Ebitoke ni mwanamke, unaona? Na mwanamke ni kuvumilia ni ngumu. Afu kingine Ebitoke anaumia na mengi ujue. Kwa sababu Ebitoke alikuwa anamsaidia sana Yusufu. Unaona? Kuchangia kumpa hela, kumnunulia nguo. Unaona? Leo hii anakuwa anampendezesha Yusufu, afu Yusufu anatoka kwa Ebitoke anakuja anatembea na Stella. Unaona, hiko kitu ndo kilichomuumiza Ebitoke kwamba hela zake leo hizi zinakuja zinamliza. Unaona? Kwa hiyo alichokifanya Ebitoke kwamba anatetea penzi lake. Unaona? Na mimi kwamba mimi ni mwanaume ujue. Na Mlela ni mwanaume. Na ndio maana nilikuwa kwamba nahitaji kuongea na Mlela kwamba bwana, sawa mimi mtu wangu kaniambia kwamba mlikuwa mnafanya kiki, lakini je, wewe unavyoniambia ni kiki kweli? Unaona? Lakini hilo swala kwamba Mlela mara nyingi alikopo, yani Stella ananipigia mimi simu, ananiambia oya Singam, naomba mpenzi wangu ukafanyaje ukakanushe. Unaona? Mimi nikakanushe kwamba ile issue bwana mimi niliongea, lakini mimi yani na Stella ni marafiki au kwamba mimi simjui kabisa. Yani niongee kitu kama hicho, unaona? Ni kitendo ambacho mimi nikamwambia sasa mimi siwezi kuongea hivyo kwa sababu mimi nimeongea ukweli uliopo. Leo hii tena niende nianze kukanusha, mimi watu watanichukuliaje? Unaona? Kwa hiyo kama unaweza kakanushe wewe, unaona? Siku nyingine unakuta wako na nani, wako na Mlela, anakaa ananipigia simu, afu Mlela anakuambia mkazie ili akakanushe. Endelea, nasikia kabisa sauti ya Mlela pembeni, unaona? Lakini mimi siku ile kabla ya tukio Ebitoke kwenda pale kufika, nilikuwa nimepanga kwamba niende ili baada ya Mlela kumaliza tukio lake niende na mimi nichukue mic nimuelekeze, bwana Mlela, mimi na Stella tuna mahusiano, lakini sasa hivi naona upo na wewe na tangu yuko karibu na wewe na mimi hatuna mahusiano, yaani yamevunjika kwa ajili yako. Unaona, ila nilipomuuliza aliniambia mnafanya kiki. Leo naomba uniambie mbele za watu, je, kweli hii ni kiki? Unaona, ndo lengo langu mimi kwenda pale, lakini ilikopo sio naenda kwa ajili ya kufanya fujo kama endapo walivyofanya nini Ebitoke. Unaona, lakini sasa mimi nimechelewa, Ebitoke aliwahi. Kwa hiyo mimi nafika pale getini nakuta tayari huku, yani Ebitoke amefika kama Sharukani katoka India, sasa kafika ndani Tanzania fast, yani vua vua wigi nini. Unaona? Kwa hiyo nikakuta tayari ugomvi. Kwa hiyo nilichowaza haraka haraka nikasema hapa nikiingia mwisho wa siku tutaonekana kwamba mimi na Ebitoke tulikula njama kufanya hizi fujo. Unaona? Kwa hiyo nilichofanya mimi nikawa mpole. Nikakaa pembeni nikaangalia ugomvi wao unavyoenda hivi na hivi. Baadaye mimi nikaona sio shida. Nikarudi nyumbani, unaona? Lakini hakuna yani ambayo ni fujo labda au mimi labda niende sijui nikaongea, sikuongea chochote.
Okay. Tuishi hapo hapo. Labda baada ya mrembo wako kuchezea kichapo, je, umepata fursa ya kuongea naye?
Tangu amepata kile kichapo ase, yani nilikuta kuona message zake usiku sana, nilikuta message tu sorry, sorry, lakini katika zile message sijajibu hata moja. Yeah.
Okay, tunaweza tukazungumza kidogo kuhusiana na mambo ambayo yalitokea kwenye interview ya kwanza. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba yule mrembo ni kama hafanani na yule ambaye alikuwa anaonekana, lakini kuna moja kati ya kitu ambacho nimemwona Gigy Money akikiongea kupitia, alikuwa live Insta, na akasema kwamba yule dada alipovua wigi akawa tofauti. Wewe ambaye ulikuwa na mahusiano naye na ulikuwa naye karibu, nafahamu kabisa kuna kipindi mlikuwa faraga, ulikuwa unamuona uhalisia wake, una comment gani kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiongea Gigy Money?
Yeah, unajua Stella ni mtu wa makeup sana. Unaona? Kwanza anapenda makeup, afu pili anapenda viatu vyenye soli ndefu. Anapenda sana, unaona? Kwa hiyo yani na ndio maana mimi unajua mimi mara nyingi ninapokuwa naye, mimi unajua kanizoea ujue. Kwa hiyo anakuwa normal, unaona? Kwa hiyo yale ni yale kujilemba kupita kiasi. Hamna, afanyi vitu kama hivyo. Unaona? Na ndio maana kuna watu wakawa na comment pale chini, niko napitia zile comment. Unakuta wanasema, mbona kama huyu mrembo uliye naye wewe na huyu kuna utofauti. Unaona? Kwani mimi sijielewi kiasi gani nichukue picha ya mtu mwingine niweke afu nimfananishe na yeye? Unaona? Na kwa nini wengine ambao walikuwa wanaangalia wakawa wanasema ndo mwenyewe? Unaona? Hivi vitu mimi sikutaka kujibizana kwa sababu kwamba niliamini kwamba kwa kuwa wote tupo, ipo siku itafahamika. Sasa naomba niwaulize wale waliokuwa wakisema kwamba yule mrembo niliyekuwa naye mimi na Stella ni watu wawili tofauti. Je, yule mrembo ambaye aliyeingia na Mlela wakakaa kabla Ebitoke kuingia akiwa amevaa wigi, na yule mrembo ambaye Ebitoke aliyemvua wigi tayari, maana baada ya Ebitoke kumvua wigi tayari alishaonekana kwamba ni mrembo mwingine tofauti. Unaona? Sasa je, aliyevuliwa wigi na Ebitoke na yule ambaye aliingia kabla hajavuliwa wigi ni watu wawili tofauti?
Okay, tuishi hapo hapo. Unatumia sana jina la Stella, lakini kuna jina ambalo anajitambulisha sana yeye, sijui kama unalifahamu.
Ya, jina yake anaitwa Precious.
Sasa Stella Precious ni mtu mmoja,
Ya, ndio huyo huyo.
kwa sababu inaonekana labda yeye ameshalikataa. Nimeona kati moja kati ya interview amesema kwamba yeye anaitwa Precious.
Ya, yeye anaitwa Stella Simon, unaona? Lakini hiyo Precious ni jina ambalo yeye anajitumia kwa ajili ya kazi zake. Ya.
Okay, labda twende tuwaweke sawa watazamaji ambao wanatufuatilia hapa kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa watu wengine ambao hawafahamu. Watu waliona lile tukio na watu wakasema ni kiki ile labda wameitengeneza kwa sababu ya kuwafanya waendelee kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako wewe, view yako unaiona vipi? Labda kwa sababu wewe ni mhusika wa karibu zaidi ambaye ni muhanga wa hicho kitu ambacho kinakugusa sana, kwa sababu umeibiwa mpenzi wako ambaye labda ulikuwa na future naye.
Unajua kusema kiki, unajua nikiangalia yani Mlela ninayemwangalia sasa hivi sio Mlela yule wa zamani. Unajua Mlela kwanza tambua alipotea kwenye game. Unaona? Kwa hiyo mimi nilichowaza kwamba Mlela sawa anafanya kiki, lakini ametumia kiki ya akili kwamba kubadilisha wanawake ili mradi ya trendi na kurudisha jina lake kama zamani.
Unaona? Hicho ndio ninachokiwaza mimi. Kwa sababu gani? Kwamba unajua wengi tunajua kabisa kwamba Mlela, kwani kuna kipindi tulikuwa tunafuatilia kazi zake hivi na hivi, lakini sasa hivi kazi zake zimefanyaje? Zimepotea. Unaona? Kwa hiyo ameamua kurudi kikiki. Kwa hiyo kiki anazotumia ndo kama hizo, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, ili mradi arudishe nini jina. Lakini kwa upande mwingine, yani naamini kwamba hii kiki sio nzuri kwa upande, kwanza anaibisha sanaa ujue. Alafu pili, yani Bongo Movie nzima ni kwamba anaiangusha. Kwa sababu ukisema ufanye hivyo, Gabo anafanya kazi nzuri, lakini mimi hadi sasa hivi ukiniuliza bwana, je, ushawahi kusikia Gabo mpenzi wake nani? Mimi simfahamu. Sitokutajia, yani kwamba sielewi, yani hata kwa kubahatisha. Lakini mbona ana hit? Unaona? Lakini yeye kaamua yani aje kwa staili ya kubadilisha badilisha wanawake, ndo kaona labda ndo kitu ambacho cha kutoboa ili arudi kama zamani. Anavyofanya so fair.
Okay. Je, umezungumza na Ebitoke baada ya kufanya lile tukio ambalo limetrend sana?
Sasa baada ya ile tukio Ebitoke mimi sijazungumza naye. Alafu hapa katikati amebadilisha namba. Kuna namba ambayo anaitumia, alafu namba ambayo anaitumia sasa hivi mimi bado sina.
Labda ukipata fursa ya kukutana na Ebitoke kuna vitu gani ambavyo unaweza kumwambia?
Mimi nikikutana na Ebitoke nitampa hongera zake kwa sababu alichokifanya Ebitoke ni kitendo cha ujasiri ujue. Na ukiangalia anatetea penzi zake na pia na penzi lake na pia anatetea mali zake. Kwa sababu nani asiyejua kwamba Ebitoke alikuwa anampa Yusufu Mlela hela? Na hapa juzi juzi alimuomba 800,000. Na pale Ebitoke kaharibu zile meza. Ina maana hela itakayotumika kwenda kuilipa zile meza ni hela ya Ebitoke. Si ndio aliyempa Mlela? Yeah.
Okay, unaweza ukaishi na hiyo kwamba design kama Yusufu Mlela alikuwa anapokea pesa mingi sana kutoka kwa Ebitoke, na inasemekana pia ndio sababu kubwa ya Ebitoke kumind sana na kuweza kushusha kichapo kwa mrembo ambaye jamaa hapa anasema kwamba ni wa kwake. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ambaye unatizama Bongo Touch unamwambia nini kijana ambaye aliibiwa mpenzi wake na mpenzi wake imeonekana ameshushiwa kichapo kikali sana na Ebitoke? Je, na yeye akakishusha kichapo kwa Yusufu Mlela?